Ya Makueni, Philip Ngumo anazungumza na wakazi, tusikilize.
Naam, nipo tisti hapa katika kaunti ya Makueni tayari kuzungumza na wakazi wa eneo hili kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha, kisababishi kikiwa haswa wengi wanaozungumza wakisema ni kupanda kwa bei za mafuta ya gari na vilevile dizeli na mafuta mengine. Hapa tukizungumza na wakazi, imekuwa wazi kwamba maisha yamepanda juu, wakizungumzia kupanda kukurupuka kwa bei za bidhaa muhimu za nyumbani na vilevile gharama za usafiri. Tumezungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili na hizi ndo zimekuwa sauti zao.
Kwa majina naitwa Richard Mula Musyoka, mkazi wa Makueni. Naanza kwa kusema gharama ya maisha imepanda sana, watu wamefinywa, watu wameteseka, watu wamesukumiwa kwa ukuta, na wengine umefikia kiwango cha kujitia kitanzi kwa sababu ya gharama ya maisha. Mafuta ikipanda, kila kitu inapanda, nauli inapanda, school fees inapanda, kila kitu inapanda, na mambo inakuwa magumu kusurvive katika hii nchi. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali, washushe bei ya mafuta kama zile nchi zingine, Rwanda, Uganda, Tanzania. Ilikuwa afadhali imerudi kidogo mahali ilikuwa kama 186, kama 170. Ikirudi kule, basi sisi wananchi tutaridhika kidogo, hata kama kuna vita. Lakini kwa sasa mambo ya Kenya imeenda mraba, haiwezekani, kila kitu imekuwa gumu, watu sijui wahame Kenya waende nchi gani. Mambo yamekuwa magumu kabisa. Kwa hivyo ninachoomba Rais William Ruto, tulimchagua akilikuwa mnyenyekevu, lakini saa hii amemea pembe kabisa, asikizi mwananchi, ashughuliki na mwananchi. Watu wanaendelea kuwa matajiri, sisi tunaendelea kuwa maskini, lakini wakati hupo wa kujilipiza kisasi. 2027 sisi tuko kadi.
Anaitwa Steven, mkaji wa Makueni. Ni kweli gharama ya maisha imepanda, huku tukiona ongezeko ya mafuta ikienda juu, na si ati kufikiria, ni kweli sababu wakati mafuta imepanda ndio vitu vingi vimepanda, nauli ya gari zimepanda na baadhi ya bidhaa tu muhimu tunazozitumia zimepanda, kama vile unga. Nilikuwa nanunua unga kwa shilingi 75, sasa ni 90. Sukari imepanda kutoka 140 mpaka 160. Kwa hivyo tunaona bei hakika ni kweli zimeanza kupanda za bidhaa muhimu ambazo tunatumia sisi wananchi. Hii inatokana na ongezeko la bei ya mafuta, na pia tunaona leo kulikuwa kumepangwa kuwe na maandamano, ni kweli, lakini ukiangalia hata hapa ambapo nimesimama ni mahali kwa magari, unaona magari yanaenda pole pole, na pia vijana hawajajitokeza bado, hakuna mmoja ambaye namuona kwa barabara kwa mpaka dakika hii. Kwa hivyo ni kumaanisha labda pengine wengine sababu ya athari za uchumi ama gharama ya maisha kwenda juu, wameamua pengine wasiandamane sababu gharama imeenda juu. Kwa hivyo tumeathirika pakubwa. Gharama pia ya shule imeenda juu. Wazazi wengi, juzi nimeona watoto wengi wakitumwa nyumbani sababu hawajamudu kulipa ile fees ambayo inatakikana huko shule karo. Kwa hivyo tumeathirika, tukiona pia watoto wengi pia wa university ambao wamefunga hivi majuzi, tunaona bado hawajaanza kusafiri sababu gharama ya nauli imeenda juu.
Kutokana na hili hapa katika kaunti ya Makueni kulipaniwa kuwa miongoni mwa vijana wa eneo hili kujihusisha katika maandamano yale ambayo yalimepangwa kulalamikia swala hili la kupanda kwa bei za bidhaa muhimu na vilevile kupanda kwa bei ya mafuta, na hili halijaweza kuanza kufikia sasa hapa katika kaunti ya Makueni. Cha msingi ukiweza kuangalia nyuma yangu, hii ikiwa ni barabara kuu ya Mombasa Nairobi, ikiwa kwa mara nyingine wakati ambapo kuna maandamano, barabara hii huweza kufungwa na vile vile usafiri kuweza kusitishwa. Na kufikia sasa ni wazi magari mengi ambayo hupitia katika barabara hii yameweza kupungua kwa asilimia 50. Tunazidi tu kufuatilia hali hii tuweze kuwa taarifu katika taarifa zetu za baadaye. Kutoka Makueni kwa sasa, mimi ni Philip Ngumo, kwako studio.
Na mtazamaji, ndo hisia za wakazi kutoka kaunti ya Makueni wakizungumzia gharama ya maisha, hali ilivyo kwa sasa, na wakitoa mapendekezo yao kwa serikali ili kuona wanapata nafuu ya gharama ya maisha, angalau kupata mkate wa kila siku, wasije wakajizatiti zaidi Na wanasema kwamba ngoma ikipigwa sana hupasuka kiwambo. Basi ndo hali halisi ya maisha, na ndiposa tunalizungumzia hapa studioni. Niko naye Joshua Kamwera ambaye ni